Mashindano haya yamewaleta pamoja washiriki wa rika tofauti wakiwemo watoto wa kuanzia umri wa miaka 12, huku waliotia fora ni akina mama na akina baba wa kuanzia umri wa miaka 40 na kuendelea.
Nun wal qalami wa ma yasturun.
Tabsiratan wa dhikra likulli abdin munib.
Amilatun nasiba tasla naran hamia. Nilipokuja mwaka jana niliona vijana na akina mama wakawa wako kwenye mashindano. Nikauliza, je, wazee wanaume hawaruhusiwi? Nikaambiwa naruhusiwa. Basi tangu mwaka huo nikaanza kujifunza.
Mimi najitahidi sana kuhifadhi Qur'ani. Furaha yangu ni kuhamasisha na wenzangu wajitahidi kuhifadhi Qur'ani.
Mashindano haya yamefanyika chini ya Jumuiya ya Istiqama Tanzania mkoa wa Singida chini ya usimamizi wa Sheikh Khatibu Saidi Ali.
Vijana wengi wako vijijini lakini hawana watu wa kuwaendeleza. Kwa sisi kama familia ya Mzee Saidi Ali tumejikita kuhamasisha Qur'ani vijijini, na hapo baadaye Mwenyezi Mungu akijalia, hapa tutajenga chuo kikubwa cha kuhifadhi Qur'ani hasasa maeneo haya.
Ndani ya Singida tukipata vijana au wafadhili kama hawa watatu wanne, Singida itakuwa ni nzuri na itarudi kama zamani, sababu msabaka wa kwanza ulipoanza East Africa, mshindi wa kwanza alitokea mkoa wa Singida.
Mashindano haya yamehudhuriwa na wageni mbalimbali kutoka ndani na nje ya mkoa wa Singida, akiwemo Sheikh Mohamed Mbega kutoka mkoani Tabora.
Kila aliyekuwa hapa kwa hali yake aandae katika Qur'ani, hata kujiandaa mwenyewe kama kakosa kabisa kumwandaa mtu, na kama mwisho wa siku kabisa hauna, una kidogo, mchukue mmoja umwandae Qur'ani ndani ya maisha yako, uweke alama, ima mtoto wako kumzaa au hata kijana yatima au wajirani, mpe Qur'ani. Qur'ani ni msaada wa dunia.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idi Limo wa Mahaasin TV.